Si mlitaka haki sawa kwa wote?
Hamna, tulikuwa na kweli, mimi nilikuwa najua kweli haki, lakini kwa staili hiyo nilioijua leo hapo hiyo haki hapana, sitaki.
Kumbe ulikuwa unachoshwa tu.
Yaani
Priska, ishi na biashara yako uliofunguliwa. Hataki tena.
nimegaili, nimegaili, sitaki.
Eh? Sasa wampa nani hiyo biashara wakati ushafunguliwa?
Sitaki. Namwambia tafuta mtu afanye biashara.
Ehe, wewe kazi yako nini?
Mimi kazi yangu moja, mbili, tatu nyumbani, yaani sitaki. Ukirudi wewe umechoka. Tena unabembeleza pumzika, umechoka kweli, umechoka mke wangu.
Kumbe kishachoshwa huko.
Kumbe naye kachoshwa huko, anajilipa kwa kukoroma kuna wewe unapenda.
Kumbe yeye kachoshwa huko.
Na wewe unapenda na naona unakoromea kumbe amka niacha nipumzike.
Ah, sio kweli itakuwa ngumu.
Sina haki. Yaani hapo nilikuwa sijui mwenzangu.
Jamani wanaume mtanisamee, lakini kwa kusema kweli, yani hii sio issue. Saa 11 alfajiri umerudi, umechoka baby, pole.
Huku napambana. Bado naenda umechoka.
Umechoka, unaweka mkochi wako pembeni kuu. Ni
Hata kuoga huogi saa nyingine.
Saa zingine uogi umechoka.
unaogaje? Umechoka. Umeona pole, pole mzee wangu, unaongeza pole unalala.
Oh. Eti haki sawa kwa wote, alikwambia nani? Mungu mwenyewe hajaumba haki sawa kwa wote.
Unakoroma mama.
Kumbe ngoja, kumbe wanawake pia wanakoroma.
Sasa ukichoka unakoroma vizuri tu, wako unapokea mzigo.
Eh. Ha?
Mara kufanya hivi, mara kaingiza mzigo. Mara unakoroma hatari.
Unakoromaje kwa mfano wewe? Mbona naomba nisikie sound ya kukoroma hivi. Ha?
Unarudisha ndani. Yeye anakuchora tu mzangu, anakuangalia na kugonga kwa.
Oh, yeye kishabunda huko.
Mwepesi, unamwekea kwa palako. Oh, anakutoa taratibu
Tena kwapa limetolewa hata hujui kama limetolewa.
Hujui kama limetolewa, utajuaje? Maana mtu akifunguliwa biashara na kuturusha roho.
We kwenye mitandao huko anaona kashawini yani.
Na mimi ndugu wa nini? Ah, kumbe
Yaani ndo kashamaliza yeye ndo anapendwa.
Ah.
kila kitu nimefunguliwa baa. Mama unakesha.
Yeye ndo anapendwa anakwambia.
Unakesha nakwambia huko kwenye mbao wewe ndo msimamizi mkuu.
Alafu anakuwekea live band inamaliza saa 11 asubuhi.
Sasa
Jamani.
lakini sasa bisa unajua mwanangu.
Ona kaenda kupumzika na kibaby girl.
Sasa kapumzika kashabana na sitaki.
Sasa
Nilikuwa sijui, yaani mimi nilikuwa sijui.
mambo hayo yapo.
Mtu unaona unapendwa, mimi nimefungua biashara. Mimi ndio mimi, unajitanua mapana yote. Ah, kumbe ndio hivyo.
Mapana 60.
Oh, shauri yako.
Mapana 60.
Huo mshangao au kushangaa?
Ila wanaume mna dhambi bwana.
Eh?
Mna dhambi sana. Enda kwenye biashara na wahi kurudi nyumbani. Sikai si mpaka usiku wa manane.
Amepaniki.
Kapaniki we.
Mimi nawahi kurudi nyumbani. Wengine hawaweki wakae mpaka asubuhi mpaka saa ngapi. Mimi nawahi kurudi nyumbani kukuhudumia wewe.
Sasa yeye kwa muda huo atakuwa narudi nyumbani.
Atajua yeye muda, lakini mimi nakuwa nawahi nyumbani, atanikuta. Lazima. Yaani atanikuta. Atanikuta.
Priska leo katoa taka za masikio leo.
Nilikuwa sijui kweli. Hamto.
Kwani wewe una ndugu ukawaleta waka control?
Hapo mwenyewe ndo kama vile ndo umesafisha. Sasa wewe mwenyewe anakuambia huyu ndugu wa nini? Wewe una kazi gani?
Watakuibia.
Ndugu wa nini?
Au una kazi gani hapa kwenye nyumbani?
Kaa mwenyewe.
Jamani, kumbe ndo hivyo. Tayari.
Priska kapatikana.
Amepatikana.
Sawa, sawa, amepatikana hivyo wanawake, yani hapo, yani anayeelewa atatia akili.
Wanawake wengi saizi wako busy vibaya mno.
Yaani mwanamke anayejielewa atatia akili.
Eh? Mpaka unapoteza hamu ya mwanamke bwana.
Lazima wewe unapata
Yaani huna time.
Eh?
wewe mwanamume, mwanamke ndo unakuwa huna hamu ya mwanaume.
Huna time. Yeah.
Mwanamke yeye anamaliza.
Kabisa unakuwa hauko huko.
Eh, unawaza hela tu.
Wewe unawaza hela tu mzigo. Mfanyaje? Simu tu muda wote.
Gari imependuka.
Yule amepinduka, wewe umeona kumbe kashapetiwa petiwa muda mrefu na kitoto kidogo kibichi mwenzangu. Wewe unaingiza hela.
Maskini.
Na hela hizo hizo anakuomba umtumie.
Anaomba
Aliko huko umtumie, anakuongezea biashara mwingine.
Aya.
ili uwebize vizuri.
Anakuongezea na nyingine.
Mjinga wewe.
Kapokee mzigo Ubungo pale. Mzigo umechoka, umechoka.
Ah, kumbe.
Bebi, mahesabu yameenda sawa eh. Yaani leo nimeingiza faida.
Aya. God damn it.
Kumbe yeye anaramba nje huko. Maanina.
Maleki. Du.
Funga biashara hiyo. Mimi nataka kukuhudumia wewe. Chupi pia anafua house girl. Sasa hii maisha gani haya?
Ndo wale wale. Ndo wale anamchukua mume wako.
Eh.
Bona utajua ujui.
Umechoka au? Niendelee, umenielewa?
Nimekuelewa.
Kenevu.
Eh.
Mna dhambi bwana.
Wewe mtu mzima, mtu mzima. Haya umetoa wapi?
Ah. Eh.
Umetoa wapi haya?
Ah, mimi sijui nayatoa, yanatoka yenyewe madini tu.
Ila mna dhambi sana.
Kwa sababu mimi na mimi macho hapa.
Huyo kamfungulia mtu biashara nini?
Na mimi alikadhalika hivyo hivyo. Naambiwa nishachoka.
Haya.
Kule na kwenda narudi hivi.
Usimfungulie biashara sasa.
Sefu kuna mambo hayo, Sefu.
Eh?
Saizi.
Oya. Kumbe kamfungulia mkee biashara huyo.
Mbona anaondoka? Kakasirika.
Hapewi unyumba. Hapewi unyumba, sema nakaa wiki nzima sipewi nyumba.
Ah, kumbe.
Sasa si yeye.
Hiyo
Yamemgusa kutokana na tunayozungumza.
mhenga. Yaani ndo unatushtua. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Mimi bwana, maana mwanamke nimefunguliwa biashara.
Anaringa saluni, duka la jumla.
Ana mambo yanapenda.
Si.
Kutoka huko nimechoka hoi, niko bize.
Ah.
Nime moja mbili tatu.
Busy for nothing, busy for something.
He!
We cheers.
Napendwa mimi ndio mimi, wewe ndio wewe tena. Nimefunguliwa biashara mama. Niko bize mimi, sina muda wa kukaa nyumbani. Ah! Kumbe ndio hivyo. Ah, mimi sitaki tena. Sitaki.